Mmenionyesha upendo mkubwa sana, na labda niseme nimekuwa muda kidogo mbali, lakini nimerudi kwenye mzigo, yani niko hapa na ndo kwanza nimeanza. Yani kwa mimi nilikuwa namwambia Chris kwamba najiona kama ndio nimeingiza mguu wangu kwenye kiatu kuanza safari, na uzuri nimekuwa matured sasa, nimekutana na vitu vingi, so nimekuwa matured, na kama Biblia ambavyo inasema kwamba watu wamama, watu wazima njoeni muweze kuwafundisha mabinti ama vijana ama watu ambao ni wadogo. Kwa naamini kwa experience nilio nayo katika huduma na kwa muda wa miaka 25, naamini sintakosa hata kidogo tu kitu cha kuweza kuwasaidia vijana. Lakini pia ni washukuru sana waimbaji wenzangu mbalimbali ambao niliwaona. Nilimuona John Cavision, niliona wengine walikuja, kuna Eric. Kwa hiyo nishukuru sana Rivers of Joy, Kibonge wa Yesu ambaye naye pia aliweza kufika. Nishukuru kila mmoja na media zote ambazo zimekuwa pamoja nami kuweza kufanya kuwa katika uzuri. Asanteni sana. Yes.
Kabisa. Umesema kwamba umeweza kumtumikia Mungu kwa takriban miaka 24.
Yeah.
Najua utakuwa nayo mambo mengi ya kumwambia binti au kijana ambaye naye ana wito wa kumtumikia Mungu na ndo kwanza anaanza.
Yeah. Yes, yes. Yes.
Yanaweza yasiwe mengi yakafika 10, lakini hata 4 5 ambayo unayo ya kumwambia.
Yeah. The good news is kama Miriam Lukindo Mauki, ama unaweza ukaniita Mimi Brand, tayari tumesha anzisha center ambayo tutakuwa tunawamenta sasa hawa waimbaji ambao wanakuja tayari, na kama ambavyo tumekuwa tukitoa namba yangu kwa ajili ya watu kujisajili, ama unaweza ukaenda kwenye DM pale Instagram ama Facebook ukaandika jina lako, namba yako, ukajieleza kwamba wewe ni mwimbaji. Tunataka kuwa mentor. Sitaki waimbaji wanaokuja wafanye makosa ambao tumefanya, ambao mimi nimefanya, wengine wamefanya. Kwa hiyo ninatamani hawa wanaokuja, kwa sababu mambo yamebadilika. Kumbuka ni 2024, yani sio kama kipindi kile. Kwa nini na wao wa struggle? Hapana. Kwa hiyo ninatamani kuwashika mkono na kuwaonyesha njia sahihi ni hii hapa, na nihakikishe ninawalea wale wanaotaka kulelewa, kwa sababu kuna wengine si watu wa kulelewa, lakini wale ambao watakuwa tayari kulelewa tupo pale. Wewe nenda DM kwenye Instagram ya Miriam Lukindo Mauki, ukifika pale weka jina lako, namba yako, wewe sema ni mwimbaji, alafu mimi nitakusaidia na timu yangu. Nina timu kubwa, nina timu ya watu wa video production, nina timu ya watu wa audio production, na tunatengeneza tour kwamba tukisha wa mentor na kuwa train vizuri, sasa tunaanza kuwapeleka, sio tunangoja mpaka waitwe. Yani kwa sababu sisi tulisubiri, yani tulisubiri, kuna wale ambao walifika kabla yetu, lakini walipokuwa wanaenda nchi za nje huko hawakututambulisha majina yetu, na sisi tulitumia nguvu mpaka tukafika. Lakini Mungu ameniweka kwa miaka 24 naenda 25. Yani huko kama Mungu ameweza kufungua borders kwa ajili yangu, kwa nini mimi nisizifungue hizo border kwa ajili ya watu wengine? Kwa hiyo we are ready kabisa kufungua borders kwa watu, kwa waimbaji wengine, na tutahakikisha hatutangoja mialiko, tutaenda kwenye nchi zao kuwaambia kwamba sisi ndo waimbaji wa fulani na wao ndio, kwa sababu mimi what I believe ni kwamba usipoonyesha nini unacho, hakuna mtu atakayejua nini unacho.
Kabisa.
Kwa hiyo tukisema tuimbie tu hapa hapa mpaka watanijua, nani atakujua? Lazima ufurukute. Tunaambiwa hata Sara, nani Esther mwenyewe, Malkia alikaa ndani akaona kinaumana, ikabidi atoke aende mahali mfalme anakaa, akajipitisha pitisha pale, na najua siku alivaa nguo ambayo at least inamuonyesha alipendeza.
Ndio. Alipendeza kabisa.
Na nani yule alivyomuona mfalme akasema, jamani, naomba aje huku.
Kabisa.
Sasa na sisi tunataka kwamba wasikae tu hapa nchini tungoje mpaka mwaliko unachelewa wakati mwingine. Tunataka tuwaweke vizuri, tuwafundishe kisheria, kila kitu, alafu tuwatoe sasa waende kwenye mataifa mengine.
Yes, Chris Mauki amekuwa ni mtu maarufu, ni mume wako pia, na tunajua, tuna imani kwamba amekuwa akikusupport kwa mambo mengi.
Yeah. Asante.
Mabinti wa siku hizi wamekuwa so desperate kuingia kwenye ndoa, na imani kwamba utakuwa nalo kitu cha kuongea kuhusiana na mabinti ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa.
Yeah.
Nini jambo la muhimu ambalo binti anatakiwa aangalie au ahakikishe kwamba lipo ili aweze kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye anatamani kuingia naye?
Na hapa soon Chris ametoa kitabu kinaitwa Nini Ufanye Kabla ya Kuingia kwenye Mahusiano ama Ndoa. Nafikiri ukikitafuta hicho ni kitabu kizuri sana kitakusaidia. Kina mbinu nyingi pale za nini ufanye. Lakini mimi naweza nikakusaidia moja. Ya kwanza ni kwamba kuwa wewe. Yaani usiende kwenye mahusiano kama mtu mwingine. Nenda kama wewe. Alafu uwe wewe hata uko kwenye mahusiano. Yaani uwe halisi. Kwa sababu kuna watu wanataka waende mahusiano, hana hela ya kununua Brazilian.
Kabisa.
Anamchosha kaka wa watu. Akiambiwa jinunulie hana. Yaani ishi kama wewe, kuwa wewe, alafu mahusiano yatakuwa matamu tu.
Asante.
Asante.
Ndio. Christine.
25.
25.
25, kumradhi.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah, moja ya kitu ambacho siwezi kusahau kwa kaka yangu marehemu Sedekia, nakumbuka wakati mimi nilipokuwa naanza, kulikuwa kuna zamani, kulikuwa kuna hiyo mialiko, nafikiri hata sasa hivi ipo matamasha na nini, lakini zamani ilikuwa katika ukubwa sana. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nimealikwa kwenye moja ya tamasha pale mji wa Arusha, kwenye kiwanja kile cha pale Arusha. Alafu yule aliyetualika bin ghafla tumemaliza hatukumuona.
Alipotea ghafla.
Hatukumuona. Tulikuwa kwenye hoteli pale na mimi nilienda na bendi yangu yote, timu tulikuwa nayo pale. Sasa hatuwezi kutoka kwenye vyumba wala kutoa vitu vyetu mpaka hela ilipwe, unaona. Kwa hiyo ilikuwa wakati mgumu sana, lakini my brother marehemu Zedekia na mke wake walikuwa msaada. Nikawapigia simu nikawaambia tumestaki hapa, wakaja tukafanya mawasiliano, na ni huyu mwalimu Christopher Mwakasege na yeye akafanya mambo pale, basi wakaweza wakatutoa pale kwenye hoteli na tukaweza kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho siwezi kusahau, kama kaka alicheza kama kaka pale. Yeah.
Mimi nina swali la mwisho tu kuhusiana na event ya leo iliyofanyika, kila kitu. Na ni muda mrefu sana umefanya live recording na ni miaka mingi imepita. Najua kuna vitu ambavyo vimebadilika kuanzia kwenye uandaaji, kila kitu. Natamani kusikia kutoka kwako kwanza uandaaji kwa experience ambayo umeipata sasa hivi na the way kitu ambacho umejifunza kutoka, yani ukiachilia na miaka ya nyuma iliyopita.
Kiukweli labda niseme Mungu amenipa timu nzuri sana. Ilikuwa ni timu ya mtu tatu, timu ya watu watatu. Lakini imefanya mambo makubwa sana. Imefanya mambo makubwa sana. Alikuwa Chris, alikuwa my daughter Christine, alikuwa John Marco. Wamefanya vitu vikubwa sana. Yani kiukweli mwanaume anapomsupport mke wake kwa hali na mali huwa inaamsha hisia. Umeona? Yani inafanya Ziwa Victoria linakuwa lina samaki wa kutosha kabisa. Yani kunakuwa hakuna kukauka maji kwa kweli. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwema sana na vitu ni tofauti kwa sababu mimi sijafanya live recording ya peke yangu, sijawahi kufanya, this is my first time. Kwa hiyo kulikuwa na vitu tofauti. Huwa na unajua unapofanya live recording kidogo unakuwa kama na little attention kwa sababu unaambiwa okay, sasa imba, sasa usiimbe hivyo.
Yeah, sure.
Yani sio kama ile unajilipua tu vile unavyotaka. Kwa hiyo ilikuwa kidogo kama na stuck, lakini ni good start na ninaamini kwamba next live record next year it will be fire.
The Spirit Show.